Atafunga Msilu?
Olamade
Nani atafunga Msilu?
Olawale,
Katokea kwenye akademi kubwa pale nchini Nigeria, Young Sport Academy, cheza kwenye timu kubwa kubwa, ni bingwa mara mbili ligi kuu soka nchini Nigeria.
Nigeria. Safi safi kabisa. Yes,
Ole wale yule pale
safi. Olawale, Olawale, take the position over there, take a photo. Ladies and gentlemen, naomba tuendelee, hatujamaliza bado. Fountain ni tamu, fountain ni nzuri. Mabibi na mabwana, na
Nobo
John Nobo,
ana ubingwa wa Afrika huyu Msilu, akiwa na Enyimba ya nchini Nigeria, alikuwa kwa majirani Msafuraha Fountain.
ubingwa Afrika, Enyimba. Hii fountain ni tamu.
John Nobo hapo
Nobo, njoo baba. Hello Nobo, come to photo there. Yes, kutoka Tabora kwa Walina Asari, sasa anatumikia Fountain Gate Football Club. Makofi kwake. Naomba tuendelee na beki ya mpira, beki ya mpira Anaki Mtambi, jezi namba 19.
ndio ndio zao la Fountain Gate Academy, aliitumikia klabu ya FGA Talent ya Morogoro ambayo chimbuko lake ni Fountain Gate Academy. Bosi wake yuko pale Kevin Shabani Heri Mendes FC Cash.
Asante sana. Anafuatiwa na beki mzoefu Aro Lulambo. Makofi mazuri.
Aaron Lulambo kacheza timu 20.
Lulambo baba, una baya, timu 20, uzoefu mkubwa, beki ya mpira, right back defender. Mabibi na mabwana, naomba niletee left full back, left full back, beki ya mpira, beki mwenye uzoefu, jezi namba 3 mgongoni, jezi namba 3 mgongoni, anaitwa Amasi Kadikilo.
Shafik
Kadikilo baba, Kadikilo baba, Kadikilo baba, huyu hapo.
huyu hapo, Kadikilo moja kati.
Ili jina
Shafiki Batambuze, Shafiki Batambuze, Shafiki Batambuze anacheza namba 6, anacheza namba 8, Mpemba wa mpira, Mpemba wa mpira,
makofi baba Shafiki, Shafiki Batambuze, beki ya mpira hiyo. Mpemba huyo, ukisikia yake Mpemba huyo.
Msilu amekataa kule, amekataa kule, amesema nataka hapa.
Baba amekataa kule, acha hapa, beki ya mpira Lawe Makame, Makame baba Mzanzibari
Huyu hapo, huyu hapo, moja kati ya Wazanzibari ambao
mgumu, beki ya mpira hiyo.
anatoka Ghana, rejea kutoka Cotton Sport, akitokea katika ile academy ya Cotton Sports Academy, anazima namba 4, anazima namba 5, beki ya mpira Mtanzania wa Dar es Salaam, kacheza timu nyingi za vijana, alikuwa mashujaa msimu uliopita, ameichagua Fountain Gate Football Club, anataka kuwa miongoni mwa wachezaji wanaoandika historia katika mkoa wa Manyara.
Musa Bibu, Cotton Sports hiyo baba, chuma hicho kisiki, mashine hiyo. Asante sana. Sasa jina hili Isa Mbuzi, hii ni beki ya mpira, jitu mwitu, jitu msitu, jitu hilo, jitu hilo, jitu hilo, jitu hilo.
Ndio jitu mwitu msitu, jitu hilo, jitu kweli kweli, mdogo miaka 18 tu.
Ah bwana, 18.
Huyu hapo, huyu hapo anatokea Ivory Coast pale kwa Didier Drogba, taa nyumbani kwake pale, kwa nyuma kuna kiwanja cha mpira, ndipo alipotokea beki ya mpira,
Ivory Coast baba, baba, jitu mwitu, jitu msitu, anaitwa Serge.
kiungo wa mpira, kiungo bora msimu uliopita ligi kuu visiwani Zanzibar.
Huyo amechomekea, hiyo ni mashine hiyo.
Huyo hapo, huyo hapo ni afande yule,
Kura nana.
ni afande
Asante sana. Naomba niwaletee kwenu beki ya mpira mwenye uzoefu, kapita vilabu, fundi huyo.
Dodoma Jiji, alikuwa kwenye ile Gabon mpaka Kombe la Dunia 2017, Eric Nkosi mpira mwingi mguuni wake, alikuwa Biashara Dodoma, timu kubwa pia zimewahi kumtaka, kaichagua Fountain Gate.
Hapo Yes. Henry Nkosi, mashine ya vita hiyo. Sasa ukisikia tu hili jina we mwenyewe unajua linatoka.
Mtoto wa nyumbani anaijua damu ya Fountain Gate, anaipambania nembo akiwa na FGA, akiwa na Fountain Gate wakati ule tukiwa championship ama ligi daraja la kwanza.
Wakati hapo, asante sana. Wakati huo naomba nimlete kwenu attacking midfield Aba Zanzibar Finest hiyo.
Pasi laini, mpira mwingi, Peter Azam, Kagera, Ruvu Shooting, Mtibwa, huyo hapo.
Wewe bwana wewe, wewe baba wewe, wewe baba wewe, wewe baba wewe, wewe chuma.
Jezi namba 8 mgongoni. Namba 8 hawavai watu wa shamba wa shamba, lazima ujue mpira. Mpira upo na mtauona hapa, mtauona.
Naomba hilo eneo watu waelewe. Nataka nishushe chuma chenye uzoefu
Uoni. Unaja kumsema sana.
na maelezo yake yanatosha,
Walioumia jana wanamjua
na jukwaa limempokea.
na jukwaa limempokea.
Naomba tuende kwa Elia, Elia, Elia baba.
Sio wale walioumia, ni wale wameumia. Mkono.
Chuma hicho
Huyo ni Mido kutoka Burundi.
Burundi itapambuka hiyo.
Aendelea kucheza kutoka academy ya PVP pale, huyo hapo.
PVP fundi wa mpira Burundi moja.
Huyo hapo. Mkono. Huyo hapo.
Kazi ipo leo. Naomba twende kwenye eneo la right wing. Naomba nimlete kwenu Selemani
Mwalimu Gomez, mchezaji aliyefunga mabao mengi msimu uliopita ligi kuu visiwani Zanzibar akiwa na KVZ mabao 22, mtoto wa Chuga.
Wakati
Huyo hapo.
anakuja, naomba nimlete sasa John Kelwish kwa sababu ya muda.
Kwa hapo tu. Huyo hapo.
Karibu John Kelwish, makofi mazuri. Mabibi na mabwana, ambia doze doze. Naomba nimlete kwenu MVP, MVP
MVP MVP wa championship msimu uliopita William Edgar, huyo hapo.
NBC Championship William Edgar. Hiyo ni SGR Mama Samia.
Kwenye misimu mitatu ya championship mabao 42, huyo hapo yupo Fountain.
Hii ni SGR. Asante. Naomba nimlete mchezaji mzoefu huyu, simtambulishi sana, Dickson Kanyaga tachi baba, kanyaga tachi Diki.
Ambundo, Dickson Ambundo anacheza na waajili wake wa zamani Gor Mahia FC. Dickson Ambundo akitokea Lions Academy, amepita kwa wananchi Dodoma, amepita pia Gor Mahia.
Diki huna baya, huna baya Diki, huna baya.
Huyo hapo Dickson Ambundo, ndio
Nakuletea mzoefu Salumu
Kihimbwa,
Kihimwa.
miaka 15 kwenye game, miaka 15 kwenye game, miaka 15 kwenye game.
Chuma hicho, chuma hicho, chuma hicho. Ai,
Salum Kihimbwa technician,
technician. Naomba twende kwenye eneo muhimu, striking force.
ndio ndio.
Naomba nimlete kwenu Patrick Lambo,
Lambo kutoka DRC ama DR Congo, anapiga kushoto, anapiga kulia.
DRC Congo, baba kwenye misitu, kwenye misitu.
Lambo Patrick huyo hapo alikuwa Tabora United msimu uliopita, kawafunga funga sana msimu uliopita,
Wakongo wanajua kuumiza, wanajua Wakongo kuumiza.
na anakushangilia kwake kubaya.
Ashimu Omar Kilamile,
Zao la Fountain Gate Sports Academy, zao la Members, zao hilo hapo.
Kilamile
Alipandishwa msimu uliopita akafunga mabao mawili kwenye mechi tano alizo.
Cross Landry Mbuzi huyo, Landry baba huyo, Franco baba huyu, wapi huyu baba, waambie Ivory Coast hiyo, Cameroon, Cameroon.
Huyo hapo, huyo hapo, huyo Ivory Coast, no, Cameroon, Cameroon ni mjomba wake na Eto'o.
Oh, na wewe alikupigia simu, mliongea kwamba ni mali.
Na kanipigia kaniambia leo kazi wanayo. Sasa tunakwenda kwenye eneo lingine muhimu,
Naomba twende kwenye juniors, wachezaji waliopandishwa ndani ya Fountain.
ndio ndio.
Twende kwa haraka haraka. Hassan Mei, jezi nambari 77, zao la Manyara. Hassan Mei, Hassan Mei, Magugu hiyo.
Mabugu, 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 Mabugu Rangers, Mabugu huyo hapo Mtoto wa nyumbani, mtoto wa nyumbani kabisa.
Hassan Mei, wana Manyara tupige makofi, wana Manyara tupige makofi. Hassan Mei, Hassan Mei, mashine ya nyumbani Amasi Nada,
Mido ya mpira Amos Nada mngoni mmoja, huyo hapo.
Mido Amos Nada, mngoni mmoja Hassan Nada, una baya Naomba nimlete Arafati Ali,
Mngoni mshamba huyo hapo. Kapteni Konde, Konde Ametokea Azam ya vijana, amekuja Fountain Gate, left foot magician, ndio kama sungura, mtoto wa Mtwara.
Kapteni Konde, njoo baba. Ubaya huo. Naomba nimlete Abdulrazak Salum Othman, jezi nambari 20 baba.
Sasa Msiru, tunaweza tukamtambulisha leo, kesho tukamtangaza ameenda Ulaya.
Yes. Huyu tu kiumbe hiki.
Huyu hapo.
Kiumbe hiki.
Zao la Fountain Gate.
Mbona kipole hivi kina mambo? Sadiki. Makofi mazuri.
Sadiki.
Sadiki Said.
Fountain Gate Academy. Huyu hapo. Msiru, nataka watu wamtazame vizuri huyu.